Bibi harusi kwa kweli nilikutana naye kama Zari tu mitaa ya ofisini. Nikamuita nikaongea naye. Biashara ikawa imeisha. Si unajua mambo ya nani? Nimempata fundi zaidi ya mke. Fundi.
Naikumbuka safari, safari kule nilikotoka ni mbali. Naikumbuka safari, safari.
Asante sana Mr. Nuru, toka nimezaliwa sijawahi ona umevaa kama ulivyovaa leo. Kiatu chenyewe hicho rafiki yangu kina foili. Hata kwenye tope unabeba mke wako unaweka foili unang'oa unaenda. Makowi walisema haoi. Mliochumbiwa mkakataa imekula kwenu. Lazima tuwaambie mpaka unalingalinga hata Iringa yenyewe hujafika. Akiji Nuru, sogea mbele, sogelea bi harusi wako. Hakuna kwa sijamuelewa. Ni sehemu niliyekuwa nimemzoea, leo naona iko tofauti kabisa. Hivi kumbe kuna hizo saluni hapa Kasulu au amepambwa China, amekuja na ndege. Haya, ni wakati sasa wa kwenda kumtambua bi harusi wako kama ni yeye au sio yeye. Tafadhali Bwana Nuru, karibu. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Ehe, mic iko wapi? Nataka nikuulize. Angalie vizuri. Muangalie vizuri. Asiwe umepewa mdogo wake au binamu yake. Maana watu wakipelekwa kwa saluni, si una ile alama unaifahamu ile. Angalia vizuri. Haya. Ehe. Haya.
Ni yeye.
Ni yeye. Makofi mengi sana na vigelegele. Asante. Tengeneza sasa hapo kanani kakae vizuri kule nyuma. Hiyo ni kazi ya Nuru. Ehe. Safi, fundi mitambo uko vizuri. Haya, twende sasa, karibuni madhabahuni.
Ni wakati huu sasa anapokwenda kuvikwa pete. Ehe, haya, kamata mkono wake wa kushoto, kamata mkono wake wa kushoto, weka juu kabisa, watu wote waone. Jamani, Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe!
Ehe, Bwana Nuru Isaac, utanifuata yale maneno ambayo nitakuwa ninasema. Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Haya, mvike sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nisikie jamani, vigelegele. Yes. Ehe. Asante sana. Asante sana. Safi kabisa. Weka mkono juu kwenye pete. Weka kabisa juu mkono huo, weke juu kwenye pete. Utanifuata vile ambavyo nitakuwa nasema. Ninakupa wewe pete hii
Nakupa wewe pete hii
kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua
kama ishara ya wewe ni mume niliye
na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
na kama muhuri kwa ajili
ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
ya upendo usio na kikomo.
Haya, mvike sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Vigelegele.
Toa Nuru Isaac Mbise, jina maarufu Gwambise Master Suspension. Kasulu mjini hapa.
Mzee wa spare.
Muuza spare magari yote.
Siku ya leo tunaona umepata wasaa wa kuvaa pete na wewe. Una kitu gani cha kuzungumza?
Nayo furaha kubwa sana kupata mke. So unajua Biblia nayo imeandika apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali machoni pa Bwana. Kwa hapa nimepata kibali machoni pa Bwana.
Okay.
Kama kawaida.
Unakitumiaje hiki kibali sasa?
Na hii kibali ni kutumia tu kwenye mauzo tu. Hapa milango ishafunguka hapa, ni mwendo wa Japani tu. Kwa watu wategemee tu spare nzuri. Mama muuza spare mpya ameingia mjini.
Una kitu gani cha kuzungumza kwa niaba ya familia?
Kwa kweli napenda kuwashukuru familia kwa ujumla. Wamekuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa sherehe hii.
Tumeona sherehe yako jinsi ilivyofana, tumeona matarumbeta, tumeona watu wengi wana furaha. Pengine unafikiri ni kwa nini?
Hiyo ni upendo tu. Majirani, ndugu, familia wana upendo na mimi kwa sababu Gwambise ni mtu wa watu.
Tulikutana wapi na shemeji yetu?
Bibi harusi kwa kweli nilikutana naye kama Zari tu mitaa ya ofisini. Nikamuita, nikaongea naye. Biashara ikawa imeisha. Si unajua mambo ya nani? Ya upendo. Pale pale. Kitu ikatiki, chezo kaisha.
Ilikuchukua muda gani bro?
Bibi harusi ana mambo mengi. Yaani sisi tulikutana haikupita hata miezi miwili.
Kama Zari.
Kama kawaida, spidi tu pale. Kwa sababu nilikuwa nahitaji mke naye anahitaji mume. Kwa hiyo tulikutana ni watu ambao tunahitaji unaofanana.
Kwa status nayoiona wewe ni mfanyabiashara lakini pia ni very handsome boy, pengine umepata changamoto nyingi. Unawaambia nini wale wadada waliokuwa na plani ya kumpata Mr. Bwana Harusi wa leo?
Wamechemka. Kwa kweli bahati sio yao. Bahati imeenda Bugaga kule. Kwa hiyo haina namna.
Inabidi wasikilizie.
Inabidi wasikilize.
Asante sana.
Mabachela bado wako wengi.
Okay.
Waendelee kutafuta. Kwa hiyo apole.
Wakomae na mabachela lakini kwako nafasi zimeisha.
Nafasi zimejaa.
Asante sana.
Nimempata fundi zaidi ya mke. Fundi uwe na shida ya makompyuta, simu, yote anarekebisha. Mama la mama baba.
Mama Malkia wa nguvu.
Ni sengwe.
Mbona umependeza sana siku ya leo?
Napendeza sana, ni kawaida yangu kupendeza, ni kawaida yangu
Kawaida yako. Unaweza kusema ni bwana harusi wa leo lakini kumbe ni kaka wa bwana harusi wa leo.
yeah.
Una uzoefu wa muda gani kwenye ndoa?
Kwenye ndoa na uzoefu wa miaka 18 sasa hivi yeah.
Dogo leo amepata jiko. Unamwambia kitu gani?
Hapo sasa tunashukuru kwanza kwa sababu ni muda mrefu sana amekaa bila kuwa na kumiliki mke. Amepata mke, kwa mke tunaamini kabisa kwamba atamsaidia katika utendaji wa kazi, kwa sababu alikuwa kidogo kama yuko loose. Sasa amepata msaidizi kwa atakayempa company ile masuala yake ya shughuli. Aha, yeah.
Unaitwa Ngozi Spare
Sio Ngozi spare, Ngozi used spare part international.
International.
Yaani mimi ndo muasisi muuza spare wa mkoa.
Tupate wasaa kupata hata namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0742 17 30 23.
Kwa mahitaji ya engine spare kila kitu.
Yaani kwa mahitaji ya engine, gearbox, body part, suspension, I'm a master. Yeah.
Vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Siku imekaje?
Siku imekaa fresh kabisa kuliko siku zote hapa duniani.
Tupate hata maneno matatu hivi special kwa ajili ya bwana harusi.
Maneno matatu kwa ajili ya bwana harusi. Cha kwanza kabisa na furaha kubwa kwa sababu mdogo wangu amepata mke, na ndio swala tulilotarajia kwa muda mrefu, kwa sababu kaka zake wote tumeoa, tunamiliki wanawake, yeye ndio ilikuwa bado. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuna furaha sana. Cha kumshauri tu mambo matatu. Cha kwanza kabisa ni uvumilivu. Hilo ni kitu cha msingi kwa sababu binadamu wote ni wakosaji. Kwa hiyo hilo ni swala lazima alivumilie sana. Cha pili, lazima amshirikishe sana Mwenyezi Mungu katika matatizo yanayojitokeza ndani ya ndoa. Hilo ndio swala la msingi sana. Alafu cha mwisho kabisa, asisikilize maneno ya watu.
Mama, wewe ni mama mzazi wa bwana harusi wa leo.
Mimi ni mama mzazi.
Una kitu gani cha kuzungumza leo special kabisa hasa umusi?
Yaani siku ya leo ninayo furaha kubwa sana kwa sababu tukio kama hili nilitegemea kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninayo furaha sana kuona watoto wangu katika hali kama hiyo. Kwa hiyo naomba tu Mungu awajalie baraka na neema wakae vizuri.
Haraka haraka nimeona watoto wako wana afya ya kutosha. Unafikiri ni kwa nini? Ni warefu, ni wanene?
Hawa watoto wangu wana afya njema kwa sababu niliwalea vizuri kwa katika malezi mema ya kimungu na kimaadili.
Kwa jina langu naitwa Mbise Fast Food, napatikana Runzewe mjini.
Kwa nini fast food?
Ninatoa huduma ya chakula, nyama choma, natoa huduma ya vitafunwa vya aina zote na mambo mengine yanayohusika na mambo ya afya ya binadamu.
Mdogo wako leo amepata jiko.
Ninampongeza, amefanya jambo jema, maamuzi mazuri. Nampongeza sana, pata mke mwema. Cha msingi tu katika maisha yake kila kitu amtangulize Mungu. Mungu ndio kila kitu, akimtanguliza kila kitu Mungu, anaweza akafanikiwa na maisha yakaenda vizuri.
Ni mtoto wangapi na wewe ni mtoto wangapi kwa familia yako?
Mimi ni mtoto wa tatu kwenye familia, lakini yeye ni mtoto wa mwisho kwenye familia. Yaani baada ya mimi kuna mwingine na mwingine, afu yeye ni watatu sasa.
Na mjomba ni mama nayempenda na siku hii haijirudii. Kwa na furaha, nimefurahia yani kufika hapa na kuwa ni mzima na bado naendelea kufurahia. Nasikia raha sana.
Bibi harusi unamwambia neno gani?
Bibi harusi namwambia aje kuwa ni mjengaji.
Kwa majina naitwa Peace Isaac Mbise. Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia na bwana harusi ni mtoto wa mwisho katika familia. Ninafurahi sana kufika siku ya leo tukiwa tumekusanyika familia hivi, naona raha sana. Yaani nafurahi sio ya kawaida. Tena nafurahi kuona tunafurahi pamoja na wazazi wetu bado wapo hai. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani namshukuru Mungu sana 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 sana.
Many beats on the beat. I know this might sound crazy to question how much you care about me or how much you love me. In my darkest hours, will you cry with me? Or will you be the first one to crucify me? When everybody leaves, will you stay to comfort me? Or will you be on the first line to confront me? Hey, curiosity's taking a toll of me, pushing me to ask, will you love me the same? Will you love me the same? When I lose my voice, lose my sight, when I lose everything, will you love me the same? Ninayoyauliza yana maana, kesho yakimwagika sitaki lawama. Kama ningekuwa na kipimo cha mtima, bila kuhangaika, hakika ningeridhika. Wengi niliwaamini wakati wangu wa giza, nikawaona mbele wakinibeza, niliposhuka wao wakapanda, niliponyosha mkono wakakunja ya kwao.